Tuende kwenye kumalizia jambo letu la siku hii ya juma hili la wazazi. Kanuni yetu hii imetutaka tuwe tuna tarehe maalum kwenye jumuiya na tufanye mambo tofauti ndani ya wiki nzima. Leo ngazi ya wilaya imetuonesha hapa uthubutu wake na tumeshiriki, tumekwenda kuwafariji ndugu zetu ambao wako kwenye chuo cha mafunzo. Nimewaambia kaka Omar, sie kule kwetu Zanzibar hatuiti magereza. Ni chuo cha mafunzo, kinakwenda kumfunza mtu tabia njema. Ametoka kwenye kupotea tunampeleka kule. Hata timu ile ya mpira mkisikia anacheza mafunzo na nani, ile ni timu ya magereza. Kwa hiyo pale kwenye chuo cha mafunzo tumewakuta vijana wetu ambao wana makosa mbalimbali, tulikwenda kuwaona na kuwafariji, kuwapelekea zawadi, lakini kwenda kuwaasa ili watakapotoka wao wametoka wakiwa wamesafika na wamefunzika kutokana na mafunzo watakayoyapata na kwenda kuwafunza wengine. Lakini tumefika kwenda kuwaona wazazi waliojifungua pamoja na kutoa zawadi kwa watoto na kuwafariji wagonjwa wengine, na tumetoa zile zawadi. Huu ndio uungwana wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mimi hapa nimetakiwa nitoe salamu za chama. Chama cha Mapinduzi hivi sasa kinaelekea kwenye uchaguzi. Lakini kabla hatujaenda huko, tunasema kanuni yetu imetupa majukumu matatu: elimu, malezi na mazingira. Nitoe wito kwa wazazi wenzangu kwenye suala la elimu. Tumesomeshwa hapa, mada imesema vizuri na mwenyekiti alipofungua alitoa maelezo mazuri. Niwaombe wazazi wenzangu tuwe na tabia ya kwenda kuangalia maendeleo ya watoto wetu. Wazazi tunajikita sana kwenye kuhangaikia maisha, unashindwa kuangalia mtoto wako. Mwisho wa siku unailaumu serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo wewe ni kiongozi wake. Serikali sasa hivi elimu inashuka, ufaulu umepungua, kumbe chanzo na sisi wenyewe wazazi hatufikirii muda wa kwenda kuangalia mtoto wangu maendeleo yake yakoje. Mtoto anapewa matokeo, wewe mzazi huna habari. Tunashinda tuko kwenye pirika za baharini, pirika za kwenye maeneo mengine, tunaacha kuangalia ufaulu. Mdondoko wa watoto wetu unakuwa ni mkubwa kwa sababu wazazi hatusaidii serikali ambaye tumeiweka madarakani. Tubadilike wazazi, tupandishe ufaulu. Haya, tunamsifu Daktari Samia Suluhu Hassan, anajenga mashule, anajenga hivi mashule, faida yake tusome na tusomeshe watoto, sio kuwa na majengo mazuri kwenye maeneo yetu pekee ukaona ndio imekidhi. Malezi. Nimetoka kwenye elimu sasa niko kwenye nini? Malezi. Jukumu letu wazazi, malezi na mazingira. Sasa hili la malezi, sisi jamani, amesema DC, tulikuwa tunakaa na bibi na babu zetu, tulikuwa tuna muda wa kusomeshwa, kuambiwa vile vikao tunaita faragha za kifamilia, tunapewa hadithi, tunapewa historia ya nchi, tunapewa historia ya eneo. Sasa hivi wazazi yale tumeyapoteza, hatuna muda wa kukaa na watoto wetu. Wazazi tubadilike. Mwenyekiti hapa alituambia mpaka tukisha kwenye dini kuwa sisi ndo masuli, tutakuja kuulizwa ulimlea vipi mtoto wako. Wewe mwenyewe unasali, una tasbihi na burura mpaka miguuni, wewe mwenyewe ndo kwenye kibla uko wa kwanza, lakini huku nyumbani mtoto wako anakula unga, mtoto wako anaiba, mtoto wako anakwenda kwenye hao dada poa. Lakini baba wewe huna muda, mama huna muda. Unajua jukumu ni kumpikia akala akashiba. Bado tuna jukumu la kuangalia familia na kukaa tukawaonya watoto wetu. CCM oye! Wazazi oye! La tatu ni mazingira. Swala la mazingira amesema Mheshimiwa DC, tunakata mikoko kuchemsha madagaa, tunakata mikoko kuuza kuni, tunakata miti, tunafanya nini. Lakini pia kipindi hichi cha mvua, wazazi tunashiriki kuchafua mazingira, tunamsababisha adui maradhi kwenye majumba yetu. Lazima wazazi tujiangalie sisi wenyewe kwanza. Leo unaona eneo hili panakaa maji, unachukua roba la taka kwa unapeleka hapo. Unaona hapa pana mtaro, unachukua taka unaweka hapo. Matokeo yake maji yale yameziba, taka zimekaa, maji hayaendi, yanaingia kwenye maeneo yetu. Mataka yale yanaoza, yanazalisha wadudu. Kwa hiyo ni waombe wazazi. Pia tuna tabia kuwatuma watoto, nenda katupe hapo. Mazingira sio salama. Tuhakikishe tuna eneo maalum la kutupa taka, ama tumechimba shimo, ama kuna maeneo ambayo yametengwa. Tuhakikishe tunasafisha mazingira kwenye maeneo yetu tunayoishi na kuona katika maeneo mengine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza hapa suala la Miradi ambayo inawekwa ya kuondoa maji katika maeneo yetu. Hili ni jambo kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata pale maeneo ya mjini kuna eneo lile tumepita juzi kwenda kwenye Namwenge pale, lile ndo sura ya mji. Bado pana changamoto ya maji kukaa bila kuonekana na eneo zuri la kuelekea. Basi kwa hiyo tunaomba serikali yako kupitia hao wenzetu wa barabara, kupitia halmashauri, waone namna gani yale maji tunaweza kutafuta njia ya kuyaondoa ili eneo la mji lionekane limekaa katika kimjini.